Ya Meru wamekosoa chama cha upinzani cha DCP kinachoongozwa na Rigathi Gachagua wakidai kuwa hakiwasilishi sera zenye manufaa kwa wananchi. Wakizungumza katika hafla iliyofanywa Imenti Kusini, viongozi hao walimsifia Rais William Ruto na kupongeza hatua za maendeleo ambazo wanasema zimeonekana katika kaunti hiyo. Aidha, wameitaka jamii ya Meru kupuuza upinzani na kuahidi kuendelea kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza hadi mwaka 2027 na hata kueleza kuwa naibu rais Kithure Kindiki atapewa nafasi ya kuwania urais mwaka 2032.
Wenyewe ni washuhuda, mumeona kazi zinaendelea, na ndiposa nawaambia wale ambao siku hii wanatuambia mambo ya rais walikuwa katika kazi. Hao watu wakiulizwa kile ambacho wamefanya katika Meru hii, kuna kitu ambacho kinaweza patikana? Tutashikilia Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki wakati huu na mwaka wa 2027 wachaguliwe tena, na mwaka wa 2032 hapo sisi tunaenda namba 1.
Tukiwa Meru, tukiwa South Imenti, tusema kwamba two term. Weka two term tuone. Weka two term tuone. Harambee two term.
Watu wanazunguka wanasema tumeingia kusikiza ground. Wewe unaingia kusikiza ground na uyaieleza ulikuwa unafanya nini miaka miwili. Hapa hii barabara ya Nithi. Your MC alikuwa ananiuliza kweli itaundwa? Namwambia anafikiri hiyo kwa sababu serikali ambazo zimepita asiyawahi fanya jambo lolote, ili hali watu wamekufa hapo kwa hiyo bridge wengi sana.
Tuangazie.